Tunaanzia hapa hapa Dar es Salaam. Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Florence Turuka amewahakikishia wafanyabiashara nchini kuwa biashara katika sekta ya kilimo itakuwa kutokana na mpango wa serikali wa kuendeleza viwanda vya kilimo. Akifungua kongamano la tatu la kilimo jijini Dar es Salaam, Turuka amesema viwanda hivyo vitaifanya Tanzania kuzalisha bidhaa za kutosha za kilimo na hivyo kuwawezesha wafanyabiashara wazawa kukuza biashara zao.
Tukitia msisitizo katika maendeleo ya viwanda, na huo msisitizo huyo ni maendeleo ya viwanda ambavyo vitaongeza thamani ya mazao yetu, basi tunaamini kabisa kwamba jambo hili litatusaidia sana kuwainua wananchi wengi ambao wanategemea kilimo, na hilo litatuwezesha itakavyofika ile mwaka 2025 kama dira yetu ya maendeleo inavyoonyesha ni kwamba tutakuwa tumefika katika kama nchi ambayo ina kipato cha kati. Hilo ndio dhana kubwa.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Kilimo ACT Dr. Sinare Yusuf na mshauri wa sera za Wizara ya Kilimo David Nyange wamezishauri kampuni kubwa za zana za kilimo kujenga viwanda kutokana na kuongezeka kwa soko la zana za kilimo hapa nchini.
Haya ni makampuni makubwa. Mtaona kuna makampuni kama John Deere, kuna makampuni kama Claas, kuna makampuni kama Grimm, kuna makampuni kama Brazil. Haya ni makampuni makubwa kabisa duniani yanayoshughulika na pembejeo pamoja na zana za kilimo. Makampuni ambayo kwa kipindi kirefu hapa Tanzania yalikuwa hayapo tena, hayafanyi tena biashara, lakini sasa hivi yameanza kurudi na tunafurahi sana kwa sababu wanatuletea technology, wanatuletea pembejeo ambazo zina ubora na tunaamini kabisa kwamba zitasaidia sana kwenye hii sekta ya kilimo.
Katika mada ambayo nimewakilisha nilikuwa naongelea mambo kwa mfano ongezeko la idadi ya watu, ongezeko kwa kundi la vijana, ukuaji wa miji, kuangalia pia soko la Jumuiya la Afrika Mashariki na pia fursa mbalimbali ambazo zinajitokeza kutokana na mabadiliko hayo. Mabadiliko kwa mfano kama mabadiliko ya hali ya hewa yana maana ni gani katika soko la Tanzania na la Afrika Mashariki.
Wakati